Dakika 90 za mchezo wa mashabiki wa Simba dhidi ya mashabiki wa Yanga zimemalizika kutoka hapa Kigonzile, Chuo Kikuu cha Iringa. Tumeshuhudia mpira ukiisha kwa moja kwa moja, timu zote zikiwa zimepata goli moja, na sasa ni changamoto ya mikwaju ya penalty. Tuone je, kile kilichotokea Zanzibar kinaweza kujirudia hapa ama mashabiki wa Simba wanaweza kupindua meza kwa niaba ya timu yao. Tutazame hapo mtanange huu wa matuta. Tayari refa anaona pale anaweka mambo sawa kuhakikisha kwamba kila mpigaji yuko poa, na wapigaji unaweza kuwaona pale, Simba wapo kule na Wayanga wapo hapa. Nini kitatokea? Tuende tutazame mtanange huu wa penati. Mashindano haya ya mashabiki wa Simba dhidi ya mashabiki wa Yanga katika Chuo Kikuu cha Iringa, ikiwa ni sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wameweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa. Habari Kwanza tuko hapa kuhakikisha tunakupa updates zote muhimu kutokea kiwanja wa Kigonzile mkoani Iringa, Tanzania.
Mwenye 10,000
Ni Yanga ndo anakuwa wa kwanza kwenda kupiga penalty ile.
mwenye 10,000
Ni Yanga ndo anakuwa wa kwanza kwenda kupiga penalty ile katika mchezo huu wa kumtafuta nani bingwa kati ya mashabiki wa timu ya Yanga na mashabiki wa timu ya Simba. Kipa anaruka, anamwambia tulia. Nini pale? Anakwenda 1 2 3. Namba gani? Amempa kipa pale pale alipo. Kipa hajaruka. Kipa hajaruka. Kipa hajaruka. Wenzao ameenda kumfuata, anamwambia tulia baba, hii ndio kwanza penalty ya kwanza. Ni kama kile ambacho kilitokea Zanzibar kule. Ngoja tuone ya Zanzibar atajirudia ama mashabiki watafuta machozi wachezaji wao. Nizamu ya Simba sasa. Nizamu ya Simba sasa. Anakwenda pale. 1 2 3 4, twende. Namna gani? Amekosa. Amekosa. Alishampeleka kipa Marikiti, lakini mpira umeenda nje ule. Scoreboard inasoma bila kwa bila. Kaanza Yanga kakosa, kaja Simba naye kaiga. Anakwenda kupiga Jafet, team captain wa timu ya mashabiki wa Yanga. Nini atafanya tuone. Anaweka mpira chini vizuri. Anamwangalia kipa. Kipa anaruka, anasema mwenzio alinipa nikadaka. Tuone nini kitatokea. Jafe pale anakwenda. Namna gani wale? Alifuata ile. Jafe ananyanyua tena wana Yanga, anapewa kumbato zuri pale. Tuone. Anakwenda nani yule? Anakwenda Solo, anachukua mpira anaweka kati, anasema tulia wewe. Solo na Nobi wanajuana, wanafahamiana. Waisha kucheza wote. Kwenda pale Solo anakwenda 1 2 3, anashika kiuno, anamwangalia. Anakwenda Solo yule, anafanya nini pale? Solo anagonga mwamba wa juu kule. Hapo ni 1-1. Yanga amekosa moja, kapata moja, Simba vile vile. Tuone Yanga watafanya nini. Nakwenda kuweka mpira chini pale. Penalti ya tatu kwa Yanga.
maisha
Ni penalti ya tatu kwa Yanga, tuone atarudisha mchezoni ama atafanyaje. Anarudi nyuma tena. 1 2 3 pale. Kitu.
hajawahi kukosa, hajawahi kutokea.
Kitu.
Alipiga penalti 35 amebaki.
Yanga amepiga penalti tatu mpaka sasa hivi, amepata mbili, amekosa moja, huku Simba akiwa amepiga penalti mbili, amepata moja, amekosa moja. Penalti ya tatu hiyo, tuone nini kitatokea. Je, atawarudisha mchezoni ama atawakaanga wenzie? Ngoja tuone. Ukitazama kila mpira ukienda kuwekwa Nobi ni kama vile anaenda kuushika hivi. Unaweza kusema kuna jambo labda anamwambia mpigaji, anarudi nyuma pale, anahesabu hatua. Twende ile filimbi inapigwa 1 2 3, piga kule. Goli. Sasa ni 3-3. Sasa ni 3-3. Tuone. Yanga wanakwenda kupiga penalti yao ya nne. Yanga wanakwenda kupiga penalti yao ya nne katika haya mashindano.
Ya nani mtani jembe unaweza kayaita pengine hivyo, kwa sababu ni mashabiki wa Simba dhidi ya mashabiki wa Yanga wa Chuo Kikuu cha Iringa katika bonanza la kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Wanakwenda pale 1 2 3, anamwangalia anafanya nini? Kipa kacheza. Anawaambia tulia. Anawaambia tulia. Anawaambia tulia. Mashabiki wa Simba wamenyanyuka. Kuna fair play moja inafanywa hapa na mchezaji wa shabiki wa Simba. Naona kaenda kumpa pole mchezaji shabiki wa Yanga baada ya kukosa penalti. Ngoja tuone anakwenda kupiga juli ile. Nambari 11 mgongoni, tuone atafanya nini. Yule akipata Simba watakuwa wanaongoza, akikosa watakuwa sawa. Ngoja tuone. Anarudi nyuma, Nobi anaangalia. 1 2 3, namna gani? Amekosa. Unaweza kusema wanaigana. Unaweza sema wanaigana. Akipata Simba basi na Yanga anapata. Akikosa Simba basi na Yanga anakosa. Penalti ya mchezo. Umtiti beki kisiki, beki makini kabisa, anachora ishara ya msalaba, anachukua mpira ule. Ameibeba timu mgongoni mwake. Penalti ya mwisho, penalti ya 5 hiyo. Ngoja tuone. Akipata hii maana yake Simba inabidi wakosa, Yanga wawe mabingwa, na akikosa hiyo basi Simba akishinda, Simba anakuwa bingwa wa haya mashindano. Inapigwa filimbi, ni Umtiti yule anakwenda. Amepata. Umtiti ameshinda. Umtiti ameshinda. Anakumbatiwa pale. Ngoja tuone. Anakwenda nambari 10, wenyewe anamuita Kagere, tuone atakosa kama Kagere ama atapata. Ngoja tuone penalti ya mwisho ya mchezo. Akikosa Simba nje, akipata wanaendelea. Ngoja tuone. Ngoja tuone penalti ya mwisho. Ngoja tuone penalti ya mwisho. Ngoja tuone penalti ya mwisho. Akikosa Simba basi hawana chao, unaweza kusema hivyo. Na akipata wanakuwa sawa. Ngoja tuone. Amekosa. Amekosa. Yanga wanaibuka mabingwa. Yanga wanaibuka mabingwa. Yanga wanaibuka mabingwa. Unaweza kusema yale ya Zanzibar yamejirudia. Unaweza kusema yale ya Zanzibar yamejirudia. Yanga wanaibuka mabingwa. Yanga wanaibuka mabingwa hapa uwanjani.